Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.
Musharaka ni ushirika baina ya pande mbili au zaidi, na tunaweza kusema kwamba tutaongelea zaidi kwenye eneo la tunasema ni shirika la akdi, ambapo katika shirika la akdi napo kumekuwa kuna pande kama mbili, ambapo tunasema kuna ile permanent musharaka ambayo ni musharaka unaendelea pamoja kati ya pande mbili au zaidi, lakini pia kuna pande nyingine ambayo tunasema ni kwa lugha ya Kiarabu anaita musharaka mutanakisa.
Ndio. Ndio.
Hii musharaka mutanakisa ndiyo bidhaa ambayo sisi tunaitumia hapa KCB, ambayo kwa lugha ambayo ni nyepesi tuseme kwamba ni diminishing musharaka, ambayo ndio tunaifanyia sana kazi. Ni pale ambapo sasa kunatokea mteja amekuja na mahitaji. Sasa katika yale mahitaji, labda nikupe kwa mfano, ni hawa watu wa transportation, let's say.
Wasafirishaji.
Yes, watu wa usafirishaji. Amekuja sana tuambia kwamba bana, mimi nahitaji kufanya biashara, nahitaji mninunulie magari.
Ndio.
Katika bidhaa hii tunataka kujua kwamba sawa, umetupata wewe una kiasi gani? Yeye anaweza akatuambia bana, mimi nina 20% labda. Sisi anatuhitaji tuweze kuchangia 80%. Kwa sasa tunaingia pale kwenye makubaliano, sisi tutatoa 80%, wewe weka 20% yako pale. Kwa hiyo kwa kuweka ile 20% yake pale tunapata 100%. Tunakwenda kununua ile bidhaa, ambapo tumechukua mfano wa bidhaa yetu sasa ni magari.
Ni magari, ndio.
Tunamkabidhi, anafanya kuanza kufanya biashara.
Shughuli zake za usafirishaji.
Yes. Katika mikataba hii kunakuwa kuna makubaliano. Kuna makubaliano ya jinsi gani ambavyo tutagawana faida kutokana na huu mkataba huu. Ikitokea kuna hasara, basi mnagawana kutokana na mlivyochangia ile mitaji pale, kwa sababu umechangia kachangia 20, wewe umechangia 80%. Sasa katika kile kipindi ambacho mnakuwa mmekubaliana, sasa tunasema kwa sababu nini tunasema diminishing, kwamba inaendelea kupungua. Wewe sehemu yako au share yako ambayo saa hizi tunapoanza ni 80% share ya benki, na share yule mfanyabiashara inakuwa 20%.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na makubaliano yetu tunasema labda tutalipana ndani ya miezi 12, sio kulipana kwamba wewe sasa unanunua share zangu ndani ya miezi 12. Kwa hiyo kila unavyoingiza mwezi mmoja, kama ni 10%, ina maana kwa mfanyabiashara inatoka 20 na kwa 30, kwa benki inatoka 80 inakuwa 70.
Inapungua 70.
Kwa hiyo tunakwenda kwa mtiririko ule mpaka tunafikia mahali sasa kwamba mfanyabiashara kanunua share zote, zinakuwa gari sasa limebaki kuwa la kwake. Hii ndio jinsi tunavyofanya kwenye mkataba huu.
Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.